Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu siku hii niko mbele yako. Naitwa Mwalimu Hana Mushi, ni mwalimu wa neno la Mungu, na ninasimama leo kwa ajili ya kusema na wewe neno la uzima. Na somo letu la leo litakuwa kushughulikia malango yaliyoshikiliwa na adui. Kushughulikia malango yaliyoshikiliwa na adui. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa rehema, nakushukuru sana kwa sababu ya somo hili ambalo umeliweka mbele yetu ili tuweze kusikia na kuelewa namna ambavyo maadui wanaweza kushikilia malango yetu, lakini pia utufundishe namna ya kutoka kwenye malango ya maadui na kuwatoa wale maadui wanaoshambulia malango yetu. Karibu Roho Mtakatifu, mwalimu mwema. Karibu Roho Mtakatifu, mshauri wa ajabu. Tufundishe, tushauri, jicho lako likitutazama, njia ipi tunapaswa kuiendea, ili sasa maadui wasiendelee kukaa malangoni mwetu, bali Kristo katawale malango ya familia na malango ya afya na malango mengi ambayo Bwana utaendelea kutufundisha. Kwa Yesu Kristo Bwana yetu naomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajifunza somo hili kushughulikia malango yaliyoshikiliwa na adui. Kwanza nizungumzie habari nini maana ya ninaposema malango. Malango au mlango ni eneo ambalo linapitisha kitu au kutoa kitu. Ninapozungumza hivyo, huwezi kuingia nyumbani isipokuwa umepita kwenye mlango, lakini pia ukitaka kutoka nyumbani kwako lazima uwe na mlango. Kwa hiyo malango au mlango ni mahali panapopitisha jambo au kutoa. Na tunapozungumza sasa habari ya kushughulikia malango ambayo yameshikiliwa na adui, nazungumza jambo la muhimu sana kwa siku ya leo. Naomba unisikilize vizuri sana. Katika ulimwengu wa roho kuna malango ya ambayo yanaingiza giza. Kuna malango yanayoingiza giza, lakini pia kuna malango ambayo yanaingiza nuru. Nikisema namna hiyo, tunajua ya kwamba Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu na yeye ndiyo njia, tena ni mlango. Tukipita kwa Yesu tuna uzima, tena namu uzima wa milele. Lakini kumbuka kwamba yako malango ya giza ambayo shetani huwa anapitisha uharibifu. Na mimi natamani upate ufahamu kwamba ni muhimu sana kuyashughulikia malango yetu ambayo shetani ameyashikilia. Na tumekuwa na vita kubwa kwenye malango kwa sababu shetani anao msingi, au niseme hivi, malango mengi yaliyoshikiliwa na adui yana msingi ulioruhusiwa kuingiza utawala wa giza. Ninaposema msingi, maana yake kuna sababu zimemfanya shetani kukaa kwenye malango. Na ninapozungumza malango, ninazungumza vitu vingi. Ninaposema malango, ni eneo linaloachilia sifa. Kwa mfano, jina ni malango, jina la mtu ni malango. Na nikisema jina ni malango, naweza kusema pia ardhi au eneo ni malango. Na ninaweza kusema pia kampuni ni malango. Ninaweza kusema kuwa uchumi ni malango ya kupatia utajiri. Naweza kuzungumza habari ya ndoa ni malango. Na ndio maana watu wengi wanasema fulani anaingia kwenye ndoa, maana yake hawezi kuingia bila kupita kwenye mlango ambao utamruhusu kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo malango ni mengi sana, nikisema niyaseme leo ni mengi. Tunapoendelea kujifunza hapa, wewe utajua wapi malango yako yameshikiliwa na maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nisome na wewe katika kile kitabu cha Isaya mlango ule wa 62, Isaya mlango wa 62, nitasoma kuanzia ule mstari wa 6 hadi mstari wa 10. Mstari wa 6 hadi mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, Wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wake wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyizia kazi. Lakini waliovuna ndio watakaoila na kumhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Sikiliza vizuri mstari wa 10 kama uko pamoja na mimi. Piteni, piteni katika mlango, itengenezeni njia ya watu, tuitieni, tutieni barabara, toeni mawe yake, twekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatukumbusha kwamba Mungu ameweka walinzi katika kuta za Yerusalemu. Kwa nini Mungu aweke walinzi? Kwa nini Mungu aweke walinzi katika kuta za Yerusalemu? Kwa sababu alijua wako maadui wataingia Yerusalemu na kuiharibu Yerusalemu. Na nikitoa mfano naweza nikasema kwa nini tunaweka walinzi kwenye nyumba zetu? Maanake tunafikiri inawezekana hujawahi kuibiwa, inawezekana hujawahi kupambana na wezi, lakini tunaona ni muhimu kuweka walinzi kwenye nyumba zetu ili yamkini watakapotokea wezi basi tuwe safe au tuwe mahali ambako ni salama, kwa sababu walinzi huwa wanatusaidia kulinda malango asiingie mtu ambaye atatudhuru. Na Mungu anaachilia walinzi katika kuta za Yerusalemu ili Yerusalemu iweze kulindwa. Tena anasema hawatanyamaza mchana na usiku. Maana yake Mungu anazungumza habari ya waombaji. Waombaji wakinyamaza, lazima malango yetu yatavamiwa na maadui. Na hapa ninakwambia ni muhimu kushughulikia malango ambayo maadui wamekaa. Ina maana walinzi wasipokuwepo kwenye lango, malango yanamilikiwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapoisoma sasa Isaya, unaona Mungu anapoweka walinzi hawa, kusudio lake au mpango wake ya kwamba wasimilikiwe tena na maadui. Na anasema hata mtakapolima basi asiwepo mtu mwingine atakayekula. Maana yake wasipoweka walinzi watapoteza kile walichokitengeneza, biashara zitakufa, uchumi wao utaharibika, maisha yao yataharibika. Ndiyo maana Mungu anaweka walinzi kwenye maisha ya kwetu, na sisi ni walinzi. Mkristo yoyote, ninataka kuzungumza leo, watu wengi wanasema kuomba ni karama, kuomba ni kipawa. Mimi nasema kila Mkristo imempasa kuomba, na ni mlinzi katika boma yake, ni mlinzi katika familia, ni mlinzi katika taifa, ni mlinzi katika maeneo mbalimbali ambayo mimi natakiwa kulinda. Kwa hiyo wewe kama Mkristo ni mlinzi katika malango yako. Sasa ninazungumza habari ya lazima mchana na usiku tuwe kwenye maombi, tuombee familia, tuombee malango ya familia, tuombee malango ya ndoa. Lakini katika ule mstari wa 10 ambao nimeusoma hapa, anasema piteni, piteni katika malango, itengenezeni njia ya watu, tutieni, tutieni barabara, toeni mawe. Maana yake walinzi sisi kama waombaji tunapaswa kutengeneza. Tunatengenezaje ili sasa maadui watoke mlangoni? Tunafanya toba, tunafanya toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha mahali ambako tulikosea, ambako shetani yuko kihalali. Kwenye Biblia kuna mahali inasema hivi, msimpe ibilisi nafasi. Tunampaje ibilisi nafasi? Kwa kuto kusimama katika neno la Mungu. Na ndio maana anasema tengenezeni njia ya watu. Kwa nini anasema tengenezeni njia ya watu? Maana yake mimi kama muombaji nikisimama kwa habari ya malango ya nchi, nitafanya toba kwa ajili ya Watanzania wote, nitafanya toba kwa ajili ya nchi yangu, nitafanya toba kwa ajili ya mkoa wangu, ninasimama kwa toba kwa ajili ya ukoo au kabila nililotoka. Na ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha Ufunuo ule mlango wa 5 na mstari ule wa 9 na wa 10, unaona pale neno la Mungu linasema mwanakondoo amechinjwa akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila taifa, watu wa kila kabila. Kwa nini anawanunua? Anasema anawaweka wawe wafalme, anawaweka wawe makuhani. Kitu gani kinatufanya kuwa kuhani? Maana yake mimi niliyemjua Kristo Yesu ni kuhani kwa ajili ya familia, ni kuhani kwa ajili ya nchi, kufanya toba, kwa sababu shetani ukimpa nafasi kwa kutenda dhambi, anaimiliki nchi, anamiliki watu, anamiliki mipaka yetu. Na ndiyo maana amesema tengenezeni njia, ondoeni mawe, manake toeni dhambi. Tunatoaje dhambi? Kwa kufanya toba. Malango mengi yameshikiliwa na maadui kwa sababu tumeshindwa kusimama kama walinzi kwenye maeneo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda niseme point kadhaa ambazo zitakusaidia ili kufanikiwa kwenye eneo. Ninapozungumza eneo sasa, ninaweza kusema kwamba ni eneo lenye mipaka halali. Kwa mfano, ili uweze kufanikiwa kwenye eneo la biashara, ili uweze kufanikiwa kwenye eneo la biashara, kunategemea, je, kuna mlinzi malangoni au kuna muombaji anayeombea hiyo biashara? Au unataka kusema labda nahitaji kufanikiwa kwenye familia, ukoo. Ukoo wetu labda hauko vizuri, haumjui Yesu, unaamini miungu mingine. Ili sasa Mungu aweze kuonekana kwenye ukoo, lazima niombee lango la ukoo, nifanye toba mambo walioyafanya, ibada za miungu, niombe toba kwa ajili ya miungu iliyoletwa, niombe toba kwa ajili ya watu wanaoabudu wafu, niombe toba kwa ajili ya maagano na viapo walivyoviweka kwenye malango ya kuzimu, ili tuweze kufanikiwa kwenye malango ya ndoa. Kabla kwanza sijaoa au sijaolewa, ninahitaji kufanya maombi. Maombi yanasaidia nini? Ili kuombea lango la ndoa, ili kuombea malango ya ndoa, kwamba Mungu, naingia kwenye ndoa lakini sijui kilichopo, ila ninaomba toba mahali ambako hapako sawa. Sijui ninakoenda kwao, yamkini wao wana mambo ya miungu, au wanakuja kwetu, yamkini kuna mambo ya uovu. Kwa hiyo unapofanya toba inakusaidia unapoingia kwenye lango la ndoa unapata mafanikio au utapata furaha kwenye ndoa unayoiendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nizungumzie habari ya watu wanaoingia kwenye habari ya ndoa. Nimejifunza kwenye harusi ninazoenda au send off, unakuta ya kwamba wakati wa kupeleka mahari, sasa nataka nikuonyeshe kwa nini nasema malango yameshikiliwa na adui. Ninataka kutoa mfano sasa kwenye malango ya ndoa. Kwa mfano, watu wanapoenda kupeleka mahari, unakuta kila kabila ina utaratibu wake. Sijasema utaratibu ni mbaya, lakini je, huu utaratibu unafaa kwa ajili ya Mkristo? Kuna watu wengine, kwa mfano, niliwahi kwenda kwenye send off moja ambayo sasa hao watu wanaelekea kwenye ndoa. Bibi harusi pale anapoenda kumtafuta mume wake amekaa mahali, unaona anapewa kata ya pombe ili kumtafuta mume wake alipo. Akifika anamkabidhi ile kata. Hivi unafikiri alipokabidhiwa kata, malango ya ndoa yamekabidhiwa kwamba yule mtu anaruhusiwa kunywa pombe, hata kulala anapotakiwa kulala, hata kilabuni, hata baa? Kwa nini? Wewe ulimkabidhi, ulimpa kwamba achukue kata ya pombe, ulimpa apokee kilevi. Lakini sasa angalia mlango wako sasa wa ndoa umeweka walinzi wa aina gani? Umeweka uharibifu gani? Maana yake umeweka lango la ulevi kwenye lango lako la ndoa ambalo unaliendea. Lakini vivyo hivyo wakati wa kutoa mahari, unaona ya kwamba wazazi wanasema sisi tunataka mapipa ya pombe. Wazazi wanasema hatuwezi labda mpaka tumpeleke kwenye kaburi labda la fulani, mpaka aende akafanya vile vitu mnavyofanya vya kimila. Maana yake ndoa yenu mnaikabidhi kwenye miungu, mnaikabidhi kwenye malango ya kuzimu. Kwa hiyo malango ya ndoa yatakuwa na mapepo, malango ya ndoa yatakuwa na ushirikina, malango ya ndoa yatakuwa na uchawi. Labda nizungumze na watu ambao mara nyingine anatamani kuolewa na anaamua kwenda kwa mganga ili kutafuta mume, na baada ya muda kweli unampata. Sasa ndio utakuja kanisani kufunga ndoa, lakini ulimpataje mume wako? Ulimpataje huyo mke? Ulimpata kama ulimpata kwa njia ya ushirikina, leo utakuja kanisani, lakini baada ya muda utakuwa na vita malangoni. Kitu gani kitatokea? Yale mapepo, ukianza kumtafuta Mungu kwa bidii, wataanza kukushambulia na kukuletea shida. Kitu gani kinaleta shida? Malango yamemilikiwa na maadui, malango yamemilikiwa na mapepo. Kwa hiyo sasa tunapoingia kuombea lango la ndoa, lazima tufanye toba, kwa sababu Tulienda kwa waganga, tuombe toba. Mambo tuliyopeleka, kuna sadaka tulizopeleka ili kumiliki lango la ndoa kwa wachawi, kwa waganga. Yamkini wakati unamkabidhi mme wako ile kata ya pombe, imemsababishia amekuwa mlevi kabisa, amepata shida katika ulevi, na unamwombea aache, ameacha, hakuacha. Kitu gani kimetokea? Malango yamemilikiwa na ulevi. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya toba. Ulevi ulianzia wapi? Wewe ndio sababu ya mwenzako kuwa mlevi, wewe ndio sababu ya mwenzako kwenda kwa waganga. Saa nyingine unasema mke wangu anaenda kwa waganga, ulimpataje? Yamkini ulianza kwenda kwa waganga na ile roho imemwingia na yeye ameanza kuwa mganga, kwenda kwa waganga kupita wewe, kwa sababu wewe ndio uliyeanza, au mke wako alikupata kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunaposhughulikia malango yaliyokamatwa na maadui, tunahitaji kufanya toba juu ya vyanzo vyetu vya maisha, na ndiyo maana ninazungumzia malango ya ndoa leo. Lakini pia tuangalie malango ya uzao. Malango ya uzao, unakuta mtu anapopata ujauzito, mtu anapeleka taarifa kwa wazazi, wazazi wanatoa, wanasema huyo mtu amepata mimba, basi baada ya miezi kadhaa atakuja huku, kuna vitu tunataka kufanya. Vitu gani? Maanake mtoto ndio anatakiwa kuzaliwa, na tunasema kwa sababu uzao ni malango, kwa sababu tunapoona mama anapoenda kujifungua, unasikia madaktari wanasema njia yake haijafunguka au mlango wake haujafunguka, wanasema njia inaongezeka. Maana yake kuzaliwa, mtu anapita kwenye mlango, na kama unapita kwenye mlango, huyu mtoto anapozaliwa ana vita. Kitu gani kimetokea? Alipewa dawa za kienyeji yule mama akanywa, anaambiwa hizi dawa zitakusaidia mtoto alindwe, zinakusaidia kwamba mtoto akatunzike vizuri. Huyo mtoto anaanza kula uchawi akiwa tumboni. Kitendo cha kuzaliwa, yule mtoto anapokelewa kimila, anapokelewa, anapewa, anapelekwa tena kwenye miungu. Ndio maana unakuta watoto wetu wengi wanafeli kwenye masomo, akili zao zimekamatwa na kuzimu, wanafeli kwenye uchumi. Anaweza akasoma vizuri, anakosa kazi, anaweza akapata kazi, hela yake hainaga, hajawahi kufanya kitu kizuri. Kitu gani kinatokea? Kwa sababu malango yake ya kuzaliwa au malango ya kutoka kwake kuzaliwa yalikamatwa na maadui. Mimi natamani kusema ya kwamba yamkini wako wazazi ambao walifanya kitu hiki na wameshindwa kukaa kwenye nafasi zao, kwenye lango la uzazi au kwenye lango la ndoa. Leo ni siku yetu ya kuombea malango ya ndoa, malango ambayo yamekamatwa na maadui. Wengine wanafarakana, wengine ndoa zinapata vita, wengine watoto wao wana vita, watoto wa kiume, watoto wa kike, wengine wanasumbuliwa na nguvu za giza. Lakini ukianza kufuatilia unakuta mtoto alipozaliwa ndipo manguvu ya giza yalipomkamata. Na mimi natamani leo haya malango ya ndoa na malango ya uzao tuyaombee. Na inawezekana unapita labda kwenye vita ya kupata watoto, leo tutaomba kwa ajili ya hiyo. Yamkini unapita kwenye vita ya ndoa yako, hamuelewani, imefika mahali ni kama vile unataka kuondoka, ni kuombe tu usitoke kwenye ndoa yako. Tutashughulika na hayo malango, tutaomba toba mahali tulipokosea sisi watu ambao tumeingia kwenye ndoa au watu mlioingia kwenye ndoa mlikosea mahali, basi tuyaombea hayo malango ili Mungu aingilie kati hiyo vita ya ndoa, Mungu aingilie kati vita ya uzao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninamshukuru Mungu, naamini sana umeelewa, na mimi nilitamani sana tuwe na maombi zaidi siku ya leo kwa wale ambao wanapita kwenye vita ya ndoa, lakini pia wanapita kwenye vita ya uzao. Yamkini hata wewe mwenyewe, kwa sababu jinsi ambavyo ulipata shida ya kuzaliwa na mama na baba, na wewe mwenyewe umekosa labda watoto, lakini au labda na wewe umekosa kabisa kupata watoto. Mimi naamini leo Mungu anaenda kukusaidia. Lakini la pili ni kuombe sana, kama hujamjua Yesu Kristo, leo ni siku yako ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uweze kushinda hii vita ya maadui kwenye malango. Lazima uwe na Kristo ndani yako. Kwa hiyo tutaanza na maombi na toba kwa ajili ya kumjua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Lakini la pili tutaingia kwenye maombi sasa ya wanandoa ambao wanapata vita kwa sababu ya malango yao yameshikiliwa na maadui, na baadaye tutaombea habari ya uzao. Inawezekana watoto wako wameharibikiwa mpaka wanavuta bangi, hawataki tena, hawataki kusoma kwa sababu tu malango yao yamemilikiwa, akili zao zimeshamilikiwa, fahamu zao zimemilikiwa na maadui.
Lakini leo tunaachilia damu ya Yesu ikusaidie. Basi hapo ulipo tufuatane maombi haya. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Asante kwa somo hili, nimeelewa, ninalipokea, limekuwa la kwangu. Nisamehe dhambi zangu nilizozifanya. Mimi nilikuwa sababu ya kuachilia mapepo, wachawi na waovu kumiliki lango langu la ndoa, kumiliki lango langu la uzao. Ninaomba toba leo. Mimi mwenyewe namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kwako Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Tuendelee na maombi. Sema: Bwana Yesu, asante kwa kuniokoa. Ninasimama kwa damu ya Yesu juu ya lango la ndoa yangu, mahali ambako tumepata shida, nimekuwa na vita na ndoa yangu, ninaomba toba. Jinsi nilivyoanza kwenye ndoa yangu, nilikosea, nilianzia kwenye miungu, nilianzia kwa waganga. Leo ninaomba toba, nimekosea, naachilia damu ya Yesu kwenye lango la ndoa, mahali ambako niliweka irizi, nikaweka uchawi, nikaweka na uganga. Leo ninaomba toba, mahali ambako majini na mapepo yamemiliki ndoa yangu, nisamehe Bwana Yesu. Napeleka damu ya Yesu kwa mume wangu, kwa mke wangu, napeleka damu ya Yesu kwenye nguvu ya huo uchawi na huo uganga unaoonekana kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, ninamleta sasa mume wangu, mke wangu, popote alipo, aliyopo pale nyumbani au mahali popote, na mwaga damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume na nguvu zote za kuzimu zilizopo kwenye malango ya ndoa. Achia ndoa yangu kwa damu ya Yesu. Aina ya mapepo, aina ya miungu, toka kwenye ndoa yangu. Achilia mume wangu, achilia mke wangu, toka kwa damu ya Yesu. Achilia kwa damu ya Yesu. Ninafuta kila agano nililoapa, nililoapishwa kwenye miungu na wachawi na waganga. Ninafuta kwa damu ya Yesu. Leo kwa damu ya Yesu naikomboa ndoa yangu, nakomboa uzao wangu kwa damu ya Yesu. Napeleka damu ya Yesu siku ambayo niliweka patano na kuzimu itawale ndoa yangu. Ninafuta hayo maneno na hiyo mikataba, ninaiondoa kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, dawa yoyote, uchawi wowote, miungu yoyote iliyotawala kwenye lango la ndoa, ninaiondoa, ninaitoa, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Ninakomboa ndoa yangu kwa damu ya Yesu. Ninatoa laana zote, mikataba yote ivunjike, roho za ugomvi, roho za hasira, roho ya kuachana, roho ya kukataliwa, naivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Naitoa kwenye lango la ndoa, naifuta kwenye lango la ndoa. Leo lango langu la ndoa liachiliwe kwa damu ya Yesu. Hata ile laana ya kutokuolewa, ya kutokuoa iliyoshikilia nafsi yangu, ninaivunja kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tawala ndoa yangu, tawala uzao wangu, tawala leo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Sema: Bwana Yesu, ninaomba toba juu ya uzao wangu, mahali nilipokosea wakati wa ujauzito, dawa nilizokunywa na waganga nilioenda ili kushikilia uzao wa kiume na uzao wa kike, ninaomba toba. Napeleka damu ya Yesu kwenye hayo malango, nanyunyiza damu ya Yesu, ninayafungua malango yangu ya uzao. Ninawaombea na watoto niliowazaa, nikawakabidhi kwenye malango ya mashetani. Na mwaga damu ya Yesu, nafungua Fahamu zao, mioyo yao, akili zao, hatua zao, maisha yao, kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia leo, watoto wangu wa kiume wafunguliwe, watoto wangu wa kike wafunguliwe kwa damu ya Yesu. Kila maneno yaliyotamkwa ya kichawi, ya kiganga, kuwashikilia hata hawapati kazi, hawafanikiwi, hawana uhuru, leo nayafuta hayo maneno yasiwepo tena kwa damu ya Yesu. Natangaza kufunguliwa kwa uzao wangu, kufunguliwa kwa watoto wangu, kufunguliwa kwa maisha yao, kufunguliwa kwa uchumi wao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na kuanzia leo ninatangaza uhuru wao kwenye maisha yao. Kila aina ya ulevi uliokamata familia yangu na uondoa kwa damu ya Yesu. Ulevi wa bangi, ulevi wa madawa ya kulevya, ulevi wa pombe na uondoa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na nyunyiza damu ya Yesu kwenye fikra na kwenye fahamu za watoto na mume wangu na mke wangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Tunakataa roho ya ulevi kwenye familia. Roho Mtakatifu, kuanzia leo najenga madhabahu ya damu ya Yesu kwenye uzao wangu, kwenye ndoa yangu, kwenye familia yangu, kuanzia leo kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, lango la ndoa na lango la uzao ukatawale wewe, ili wewe Bwana ukaachilie uzima na ukombozi kwenye malango ya ndoa. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na maisha yetu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Hongera kwa kunisikiliza na Mungu akubariki. Ninaamini kabisa una hatua kubwa na umejua nini malango tunayozungumzia kwamba adui amekamata malango. Mungu atupe tena neema, siku nyingine tutaendelea na somo hilo. Mungu akubariki, nikutakie siku njema. Amen.